Hello mtu wa Mungu, karibu RFK TV Online. Naitwa Madam Glory Basuta. Mtu wa Mungu, karibu katika kipindi changu cha Sauti ya Faraja. Na kuomba kama kawaida usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare hii video kwa watu wengine, ili kila mtu apate kujifunza haya maneno ya faraja kutoka kwangu. Mtu wa Mungu, katika maisha mara nyingi sana tumezoea tunakumbwa na magonjwa mbalimbali na matatizo, tunaenda madukani kununua dawa kwa ajili ya kuponya magonjwa yetu. Mtu wa Mungu, utakuta mwili unaumwa, unatafuta dawa ili uweze kunywa na kuondoa matatizo katika miili yetu. Sasa dawa zote sio zinapatikana madukani tu. Kuna dawa zingine hazipatikani madukani, kuna dawa zingine ziko wazi wazi. Mtu wa Mungu, nakwambia ukipambana kuzitumia hizi, wewe utaepukana kunywa hizi dawa za madukani, dawa zinazopatikana katika kutengenezwa viwandani. Sasa mtu wa Mungu, nimekuja na dawa mbalimbali ambazo zitakuwa faida wewe katika maisha yako, zitakupelekea kubadilika na kuweza kuishi vile vizuri ambavyo utaepukana na zile dawa za hospitali. Kitu cha kwanza, mtu wa Mungu, mazoezi ni dawa. Unaposhughulisha mwili wako kwa mazoezi, ndipo ambapo unaweza kuutengenezea kinga mbalimbali za magonjwa katika haya maisha yetu. Kwa hiyo jifunze kufanya mazoezi at least hata dakika 10 tu kwa siku, mtu wa Mungu, ni faida kwa mwili wako. Na pia kufunga ni dawa. Kufunga ndio tunafunga kwa ajili ya mambo ya kiroho, lakini katika miili yetu inakuwa ni dawa kwa sababu inasaidia mwili kuweza kukaa bila chakula kwa muda fulani. Kwa hiyo ile sukari ambayo ipo mwilini mwetu inatumika kama chakula kipindi kile ambapo wewe unakuwa ni umefanyaje? Unakuwa umefunga. Na kicheko pia ni dawa. Kuna watu wengine hawapendi kucheka, utafikiri hana bandama. Mtu wa Mungu, weka mazoea ya kupenda kucheka. Kama unaogopa kucheka mbele za watu, hebu hata ingia chumbani kwako, cheka, ukitoka endelea. Hata unaweza ukaenda maliwato washroom, ukacheka, ukamaliza, ukarudi, ukaendelea. Kwa nini? Unavocheka unautengenezea mwili wako hali ya kujua kuwa furaha ipo na sio muda wote kukaa na hasira, kununa, kufanya nini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu pambana uwe unacheka kila siku. Mboga pia ni dawa. Hapa tunaongelea mboga mboga za majani. Penda kula hizi mboga kwa maana zinafanya mwili wako uwe na kinga mbalimbali. Utakutana dawa zingine za hospitali zimetengenezwa kwa mboga mboga tu. Je, unashindwa kuchuma mboga zako na kupika kuzitengeneza? Usubirie uje upewe dawa upewe mboga katika mfumo wa dawa? Sio sahihi, mtu wa Mungu. Na usingizi pia ni dawa. Hebu uwe na tabia ya kupenda kulala masaa 6 mpaka 8. Kuna watu wengine kila siku wao kulala kwao masaa machache sana. Hii ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa ubongo wako. Pambana siku zingine uwe unalala mapema, mtu wa Mungu, ili uweze kutimiza haya masaa 7, 8 ya kulala kwa ajili ya mwili wako. Na mtu wa Mungu, mwanga wa jua pia ni dawa. Hapa ukikutana na watu wa ofisini, kuna mwingine hapigwi na jua hata siku moja. Akifika asubuhi ofisini ameingia ndani, atoki tena mpaka usiku, wengine ndio wanatoka. Jua kwake alipiti mwilini mwake. Sasa mtu wa Mungu, kama wewe una tabia hii, na kuomba sana badilika. Ofisini kwako muda ile jua linapochomoza saa 4, saa 5, saa 6, pendelea kutoka nje, simama sehemu, pigwa na jua. Ni kwa ajili ya nini? Ya faida ya mwili wako. Usizoee kunywa dawa tu za madukani. Kunywa hizi dawa za asili. Haya mambo niliyokuambia, ili uweze kutengeneza faida njema katika mwili wako. Asanteni sana watu wa Mungu. Ulikuwa nami Madam Glory Basuta katika kipindi changu hiki cha Sauti ya Faraja. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na wengine. Kama nilivyokuambia, kicheko ni dawa. Basi ngoja tucheke. Asanteni sana watu wa Mungu.